Baada ya Harmonize pamoja na Hamisa Mobetto kuonekana wakiwa pamoja, unaambiwa sasa hivi mahusiano ya Hamisa Mobetto pamoja na bwana Shemeji mambo si shwari kabisa. Hili tulilizungumza jana hapa, nafikiri kama sio leo hapa hapa Chamber, kwamba sijui kwa sababu kwa mwanaume mwenye akili timamu kwa tukio kama la jana, alafu Shemeji yuko mbali, tuliyatabiri haya, na kama itatokea kweli mahusiano ya Hamisa yakavunjika, yeye pamoja na bwana Shemeji French Boy, basi hili mimi niseme atakuwa amelitaka mwenyewe. No, yani no one ambaye atakuwa yuko pale eti kwa ajili ya kumtia moyo, kumfariji ama kumwombea msamaha, kwa sababu bwana Shemeji anamuona kabisa Harmonize kwa matukio ambayo amekuwa anafanya na watoto wa kike. Afu jana ilikuwa time fulani midnight usiku akiwa pamoja, glasi wine, pombe nini. So nafikiri bwana Shemeji hali ilikuwaje hivi? Tuliwajuzeni tu pia kwamba hii huenda ikatikisa hali ya bwana Shemeji ama mahusiano ya Hamisa kwa mujibu wa story tulizozisikia, lakini tayari story zipo kwamba inasadikika kwa huko muda wowote sasa hivi inawezekana kupitia Instagram account ya Hamisa Mobetto tukaona watu wameanza kuunfollowliana huko. Kwa taarifa zilizopo sasa hivi ni kwamba bwana Shemeji hashiki simu kabisa ya baby mama Hamisa Mobetto. Harmonize ametikisa hali ya hewa, ametikisa mahusiano ya Hamisa Mobetto, and kama itatokea akavunjika, basi hii itakuwa ni furaha kwa ndugu yetu Ali Kamwe, semaji la Yanga, semaji la wananchi au vipi? Lakini pia itakuwa ni nafasi vile vile kwa Konde Boy Boy, Konde Boy. Harmonize kwenye Instagram yake account ameandika vitu vingi sana. Moja kati ya caption yake ameandika mambo mengi sana akimsifia Hamisa Mobetto kwamba ni moja kati ya beautiful babies pia kutokea hapa Bongo TZA. Lakini pia niliona akiambatanisha na uzuri wa Feza Kessy, akiambatanisha na uzuri pia wa Mimi Mars kwa maana ya Face, alisema ana sura nzuri sana. Lakini pia Hamisa akiwa amechukua pia credit zake. Hasa ziko story pia sijajua hizi ndo anasemaga uchonganishi. Unafahamu juzi wakati Diamond Platnumz amefanya house party nyumbani kwake, kulikuwa story kwamba Diamond Platnumz na Nai Beauty hawakuonekana. Baada ya saa 9 fulani hivi walitokomea kusipojulikana, na kwa maana ya kwamba bahati nzuri tu ni kuwa Nai hayupo kwenye relationship serious, lakini kwa ile story ilikuwa inatikisa mahusiano. Kwa upande wa Diamond Platnumz wengi waliamini kwamba Zuchu hatoipenda story ile, kwa maana ya kwamba si taarifa nzuri kwa upande wake. Hii kwa upande wa Hamisa Mobetto ya Harmonize pamoja na Hamisa imeleta gumzo kwa bwana Shemeji, na ukizingatia pia mumewe yuko mbali. Yani kwa mwanaume unapokuwa uko mbali na mkeo alafu anaposti picha akiwa na mwanaume, na ukiangalia mapozi waliokuwa nayo jana kati ya Harmonize na Hamisa, kama lengo lilikuwa ni kumkomoa bwana Diamond Platnumz, basi wajue kwamba walikuwa wakimuumiza bwana Shemeji. Bwana huyu jamaa jina lake huwa linanipa tabu sana, ndio maana huwa napenda kumuita Shemeji, mtoto wa mama mkwe. Yani ana jina moja huwa linanisumbua sana bana, kitu kama Sonwax hivi. Hebu nilicheki hili jina bana, inabidi nilisome kwa faida yako. Inakuwaje tena kusogezea kitu kama hiki alafu jina la bwana Shemeji kama linakuwa linanipa shida hivi? Ngoja nipite nalo hapa bana. Hapana, hili jina ni muhimu sana hili jina moja zuri pia na muhimu, inabidi nipite nalo pia kwa faida yako. Nafikiri kitu kama mwishoni liko na wax, nimekuwa nalisahau mara nyingi sana bana. Da, basi nzuri nimelipata. Ingekuwa ni aibu sana kama ningekuwa siwezi kulipata hili jina. Huyu jamaa bana anaitwa Kevin Sowax. Yaani ni Kevin Sowax. Wax hii mroizoea kuivaa. Yaani S O, yaani W A X na ni K E V I N S O W X. Huyo ndo Kevin Sowax bwana Shemeji. Ila anafahamu pia zitakuwa ni hasira za muda mfupi, after that ataregeza moyo na kila kitu kitarudi kwenye mstari. So tumuombee Hamisa Mobetto kwa hiki ambacho kimempata. Bana, wanasema leo kwangu kesho kwako, mwenzako akinyolewa jitahidi tu uwe unatia maji kwa sababu you never know tomorrow na itakuagaje kuagaje. Bandugu, si mnaitazama Hot Chamber? Mimi niandikieni tu kile ambacho mtakuwa mnakimiliki like now, halafu itakuwa like nobody's business. Bila ito Samba SMBA bandugu, HOT Hot Chamber ndo hapa.
Mahusiano ndo hayo yametikisika. Sisi kama taifa, kama nawaona hivi mashemeji mlikuwa mnamwomba mtonyo bwana shemeji, si Hamisa alisema aliona DM zenu, kwani siri? SMBA Samba Hot Chamber.